Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli ndugu zanguni Waislamu nyote tunawapa mkono wa Idi, mlioko diaspora na mlioko Mombasa tunawapa mkono wa Idi leo tarehe 6. Ndugu zanguni, kwa kweli ndani ya Mombasa kuna upinzani mkubwa sana katika hekaheka zetu za kisiasa, lakini tunaona kuna ubaguzi wa wawaniaji kupatiwa fursa na wao kuweka billboard zao, ya kwamba leo tunaona billboard za ndugu yetu Machele, ambapo kuwa hizi billboard hulipiwa katika county government, lakini katika county government tumefanya utafiti, hizi billboard hazikulipiwa. Yani hatuelewi vile kinachotawala hapa ni chama cha ODM, ndio wako huru kufanya mambo haya, lakini leo tunaona mambo haya ndugu yetu kama Sarai akibandika billboard ataambiwa asiweke kwa sababu atalipia, lakini county government ambayo iko chini ya ODM haitamkubali. Kwa nini? Sisi tunaambia IEBC ni lazima kila mmoja apate fursa ya kujiuza kisiasa, lakini tunaona ndani ya county government ya Mombasa kuna ubaguzi, kuna udikteta. Huyu Machele katika hizi billboard zake hajalipia katika county government, na hili tumefanya utafiti na tumelipata, hajalipia mabillboard, lakini tuliona wenzi wake waliweka mwanzo billboard yakatolewa na county government. Sasa huu udikteta huu wa governor Ali Hassan Joho ndio tunataka kuuondoa ndani ya county government ya Mombasa. Pili, ndugu zangu, tunataka kuambia ya kwamba leo tunaona tunashuhudia mambo mengi sana katika kaunti hii ya kwamba ati Mheshimiwa Abdulswamad ametoa manifesto. Manifesto gani? Na yale ambayo ametoa katika manifesto mengine yao angeyafanya katika sub county yake ya Mvita. Leo hakufanya hata moja katika sub county ya Mvita. Alichofanya ni skills watoto kujichora piko. Sasa ndio tuamuuliza sisi, na ili tuamuuliza saa zote kwamba wanaume pia nao wajipake piko. Leo hakuna hata ajenda moja ambayo hapo ataifanya, kwa sababu huyu ajenda zake ni zile zile za Ali Hassan Joho. Ajenda zake ni zile zile za Joho za kutuletea ngoma. Sasa wewe mwananchi wa Mombasa uko tayari kuchezeshwa ngoma tena na Mheshimiwa Abdulswamad? Huyu hana jipya ya kwamba leo mtu yuenda kwa Raila yuendalia ili apate nyadhifa afaidishe Raila, si kufaidisha wananchi wa Mombasa. Lakini leo walipomwona Sonko yuaja Mombasa, ati oh, Sonko kuna wenyewe wapi? Na nyinyi mmeshindwa muda wa miaka 10 kuwajibikia wananchi wenu, hususan gavana Mombasa. Wewe Mheshimiwa Abdulswamad na timu yako yote ambayo uko nayo wewe Mheshimiwa Abdulswamad, mmeshindwa kudeliver, ambapo kuwa gavana Mombasa alituambia atadeliver ndani ya Mombasa. Amedeliver nini? Isipokuwa ni ngoma na ushegeraa. Hawa ni wanukavumba ndani ya Mombasa, hawana kutekeleza lolote, bali ni kumuumiza mwananchi. Leo wamezungumzia kuhusu bandari katika Idi Baraza, ambapo kwa Idi Baraza ni idi ya Waislamu, kuzungumzia baraza lile ni la Waislamu, kuzungumzia matatizo yao, lakini tumeona Idi Baraza ile imegeuzwa ikawa Raila Baraza, ambapo kuwa hata yale matatizo aliyozungumzia SGR leo Ali Hassan Joho umekosa haya, wewe na Abu Joho mumekosa haya mazungumza masuala ya bandari, na bandari nyinyi ndio mnaomiliki wewe na Abu Joho. Wewe Abdulswamad mwenyewe una kipande cha ardhi cha kumiliki. Abu Joho na Bwana Joho nyote mnamiliki. Leo mwaja mdanganya vipi mwananchi wa Mombasa County ati tukishapata sisi tutaregesha poti? Kwanza ungeliregesha sasa kuliko kungojea, tungeregesha sasa tukakuja kweli ni mwanamume. Lakini wewe wafikiri sasa hivi Mombasa kuna wajinga. Kwa hivyo ndugu yetu Joho, tunakwambia mchezo huo ulionao wa kuchezea wananchi umekwisha. Sisi tunakwambia leo kama ni matibabu umeshindwa kudeliver, umeshindwa kudeliver kila kitu. Hata Mombasa Municipal Stadium imekushinda kudeliver, watakutuambia nini? Jambo jingine ndugu zangu ni kwamba tunaona macoordinators wa UDA, nimeshuhudia ndani ya Mombasa hii macoordinators wa UDA wanashirikiana na macoordinators wa ODM. Hili tunakwambia ndugu yetu Sarai, tunakupa na hili tumeliregelea tukuliregelea. Macoordinator wa UDA wanafanyia kazi ODM, ndugu yangu Sarai. Kwa hiyo mimi Sarai ndio hapo ndio tunakwambia saa zote ya kwamba macoordinator.
Hawakufai wala hawatufai sisi. Wanafanyia kazi ODM, wanafanyia kazi Machele, wanafanyia wote hawa wa ODM. Lakini leo wewe umekaa ndugu yetu Sarai, yale ambayo yanapitika ndani ya Mombasa unayajua, lakini vipi unawawacha macoordinators wa UDA wanafanya kazi ODM? Tunakwambia William Ruto, kama kweli hawa watu unawapenda na hizi nyadhifa wazichukue, hawa macoordinators wa UDA waondolewe ndani ya Mombasa County. Hawafanyii chama chako cha UDA. Na Sarai haya anayajua, lakini Sarai ananyamazia, anaona hii basi. Lakini tumeshuhudia mpaka simu wanazopigiwa na macoordinators wa ODM wanazungumza nao kuwapatia data za UDA. Na hili Sarai nimemwambia mumo kwa mumo, na Sarai anadharau. Tunamwambia sisi ya kwamba Sarai, kama ni macoordinators hawakufai wala hawafai chama cha UDA. Ndani ya Mvita macoordinators ni wa ODM. Ndani ya Jomvu ni wa ODM, kila mahali. Sasa mwachagua watu ambao mwachagua watu kivipi ndugu yangu Sarai? Nne, tunakwambia ndugu yetu Sarai, kweli tunakupenda na una hari kukomboa Mombasa, lakini tuna haja kubwa sana uweke billboard ndani ya Mombasa, uweke maposta yako yatembee ndani ya Mombasa. Lakini leo wewe utazunguka kwa mamidia, hatujakataa. Weka posta tuangalie hawa jamaa watakwenda vipi. Weka billboard, kwa sababu billboard tunaona Machele anaweka halipii kwa county government. Huu ni ufisadi mkubwa kaunti hii kunyanyasa mwananchi kuwa license iwe juu ili zile pesa ziwekewe mabillboard ya Machele, maposta ya Machele. Ndio wanaofanya njia hii. Leo kuna mambo mengi ndani ya Mombasa County, barabara zile alizopewa Machele hakuna hata moja aliyofanya ndugu yangu. Kwa hivyo hii lazima gavana Mombasa atalipia. Kwa maana leo kuna ushindani mkubwa, kila mmoja anapigania nyadhifa, lakini kwa nini Machele halipishi billboard, anaweka free? Pesa zile zinaenda wapi? Kwa hiyo tunakwambia county secretary wa Mombasa County, tunakwambia nyote ambao mmehusikana na vitengo hivi, lazima kila mmoja apate haki na sheria ifuatwe kwa kila mmoja, sio wewe aeke billboard mwingine asiweke billboard. Kitu kingine tunawaambia ndugu zangu ni ya kwamba leo ndani ya Mombasa kuna mambo makubwa sana ambayo mwananchi wa Mombasa lazima ayapime, na hawa viongozi tuwapimeni. Kati ya Sonko na Mheshimiwa Abdulswamad wote ni watu wamoja hawa, wote ni kama vile tui na nazi, lakini mtu akisawasawa ambao twastahili sisi kumchagua na kukomboa hii Mombasa ni Hassan Sarai. Na haya nawaambia kila siku, tutakuja jutia sisi kwa muda wa miaka 5 hii ya kwamba tutakapompatia Mheshimiwa Abdulswamad, huyu ni Joho, tutakapompatia Mheshimiwa Sonko ni Joho vile vile. Lakini tusiruke mikojo tukakanyaga mavi tukampata Mheshimiwa Abdulswamad tukaja tukale, kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad akishapata mwenye kucontrol county government ni hawa hawa kina Joho. Kwa hiyo tusije tukalia sisi. La mwisho ndugu zangu nikizungumzia ya kwamba tumemsikia ndugu yetu Sadati jana akisema ashalipia kuwa yeye atakuwa mwaniaji huru. Kweli ndugu yetu Sadati umelipia, lakini umelipia wewe kuwa aspirant wa independent. Wafanyia siasa chumbani, wafanyia siasa chumbani Sadati. Wenzako wanatembea kina Shalo, wenzako wanatembea kila aina ya mtu anatembea, wewe wafanyia siasa chumbani, walalia mayai Sadati. Sisi tunakushangaa wale wale ambao kwa takana wewe unazunguka unajiuza, kwa sababu tunajua yale mambo uliyopata wewe ndugu yetu Sadati, lakini kumbe wale wale ambao kwa sababu wanakudhulumu wewe uko nao. Sadati, tutakuamini vipi wewe? Sisi tunataka na dhulma, wewe Sadati waendeleza dhulma, waende na wale wale watu wa dhulma watembea nao. Sadati, kweli umelipia, lakini nini natija yake wewe utafanyia wananchi wa Mvita? Ya kwamba leo Sadati wewe wale wale wanaokuunga mkono wewe umewapiga teke wewe. Mimi hatukuelewi Sadati, ya kwamba leo wewe ni mtu kuwa kupigania haki kwa wakazi wa Mvita, wewe wale wale wanakupora wananchi wa Mvita, wewe uko nao mabegani, wahangiana nao. Wewe Sadati hatukuelewi. Wewe siasa zako za chumbani, siasa zako za wapi? Sisi tunakushangaa Sadati, ya kwamba kama mimi naona Sadati hichi kitu ukitaki kiti watu wa Mvita wampatie Shalo. Shalo ndio kiongozi, si Machele kuzungumza mwenyewe hajui. Niliwaambia leo Machele utakapomweka na mtoto wangu wa kike, mtoto wangu yazungumza vizuri.
Machele hana hulka ya kuzungumza wala hana hari ya kuzungumza wala kutetea. Takwako mambo yake akitetea, anamtetea gavana wa Mombasa, lakini si kumtetea mwananchi wa Mvita. Machele si kiongozi. Machele si kiongozi. Na huyu ndugu yetu Sadati, yale ambayo yafanya ni sarakasi. Yale anayozungumza Sadati ni sarakasi. Leo mtu anazungumzia chumbani. Sadati siasa zake za chumbani, movie ya Kihindi anaifanya huyu. Kwa hiyo huna haja wewe na siasa Sadati, wewe kaa nyumbani tu upumzike, usipoteze muda wako wala pesa zako. Wewe angalia kazi itakayofanywa na Shalo. Sisi tunakwambia Sadati, ulikuwa na movie nzuri, lakini movie umeiua mwenyewe kwa tamaa za kisiasa. Mwisho kabisa tukizungumza ndugu zangu ni ya kwamba tunampongeza ndugu yetu Dr. Amkeni kwa yale anayotuamsha kila siku. Kila siku anatuelezea ndugu yetu Amkeni ya kwamba tusipoteze muda, tumchagueni ndugu yetu Sarai na kina Mohamed Ali na wale wote ambao wanaunga UDA tuonge mkono na Bwana William Ruto. Lakini tukipoteza fikra zetu na imani yetu kwa Sarai, basi tutajiletea matatizo. Tutajiletea matatizo. Lazima safari hii Mombasa ijikomboe na bandari irudi, lakini si kina Joho wanaomiliki mpaka pesa wanaweka nje hawa. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zangu ni ya kwamba leo bwana Joho hajui afanye nini, ya kwamba mambo yamemzidi unga, ya kwamba leo mkazi wa Mombasa hajui afanye nini. Tunawaambia ndugu zanguni, leo Mombasa itakuwa maskini zaidi ikiwa tutamchagua Mheshimiwa Abdulswamad. Mombasa itakuwa maskini zaidi tukimchagua Mheshimiwa Sonko, ya kwamba hata nchi za nje zimembani Bwana Sonko atatuletea investor gani? Lakini Hassan Sarai ataleta investor, atainua uchumi wa Mombasa Bwana Hassan Sarai. Lakini tunawaambia watu wa Mombasa ya kwamba leo tunawaamsha tena ya kwamba Hassan Sarai ndiyo kiongozi wa kipekee yake atakayekomboa hili jimbo. Mheshimiwa Abdulswamad huyu na Mike Sonko, wote hawa ni wanuka vumba, wote ni sarakasi. Wote hawa ni sarakasi ndugu zanguni. Tunawaambia wananchi wa Mvita, majadharini na Machele si kiongozi. Machele anatumikia Abu Joho. Machele si kiongozi. Leo kama billboard zile halipii na county government anaendesha ni nani? Abu Joho na Joho. Leo halipii billboard, wengine wakiweka billboard zinang'olewa. Mlishuhudia billboard zikiwekwa ziking'olewa. Kwani Machele ni nani? Na county yahitaji pesa, lakini leo pesa zatumika kwa kuhonga raia. Leo mwananchi wa Mombasa County, funguka masikio. Leo wametujazia Mombasa, nenda pale radio station, angalia kaunti yahitaji pesa, mwananchi alipia ushuru, wananchi wanapatwa mkate na juisi, na hizi ni sababu ni kura zao. Angalieni vile mnavyoilibiwa, mwaletwa watu kila siku wanajaa Mombasa, hawana kazi yoyote, asubuhi jioni wanakula. Leo wakitoka radio station wanakimbilia Kibarani kula bure. Sijaona dunia nzima watu wanakula bure asubuhi jioni kama Mombasa County. Watu wanamalizwa kisiasa ndani ya Mombasa County. Hii lazima tujipange ndugu zangu. Usione ni bure wala watu wanakuchukua mkate pale radio station saa 7 saa 10 wanakimbilia Kibarani kwenda kula. Wewe hufanyi kazi yoyote raia, wala bure, kila kitu bure, sio wanakulima zao. Na hao wanasema ni kura zao. Kwa hiyo tunawaambia ya kwamba leo mkazi wa Mombasa County lazima ufunguke mashikio. Hawa si viongozi ODM, si hii ODM tukitaka kuimaliza tusipigie kura ODM ndani ya Mombasa County, itakuwa tumejikomboa. Lakini mtakapopigia ODM mmempigia Joho, mmempigia Raila. Na hawa ndio Raila anatumaliza sisi kisiasa. Raila sisi kama wakazi wa pwani hatufai. Mambo mengi ame SGR tu ilimshinda, leo tuambia baada ya miezi mitatu atatuleta SGR. Na yeye ndo anafaidika na kibandari Kisumu, pesa zimetoka hapa. Ali Hassan Joho ndio anayefaidika. Sasa nani anafaidika? Wewe wafaidika mwananchi wa Mombasa County wewe. Isipokuwa wao wamekuwa maskini, wewe uwe mtumwa wao wa kuwafuata wao. Ndio nikawaambia kuna kontena 8 za fulana za Azimio ziko ndani ya Mombasa, anataka kufurahishwa Raila Odinga. Ng'oa mti panda mti.